Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti wa chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema leo wamejisalimisha wenyewe katika kituo kikuu cha polisi mkoani Arusha kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na vurugu zilizotokea juzi katika uwanja wa Soweto mjini Arusha. Hapo jana kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Paul Chagonja aliwataka viongozi hao kujisalimisha kwa jeshi la polisi baada ya kuwatafuta tangu juzi bila mafanikio, huku akiwataka pia kutoa ushahidi wa mlipuko wa Soweto kwa Rais Jakaya Kikwete kama hawana imani na jeshi la polisi. Mbowe na Lema walihojiwa na polisi kuhusiana na kuhusika na mkusanyiko wa watu usio halali kwenye uwanja wa Soweto hapo juzi, pamoja na kutakiwa kutoa ushahidi wa tukio la mlipuko wa bomu katika uwanja wa Soweto Juni 15 ambapo umesababisha vifo vya watu wanne. Akiongea mara baada ya kuachiwa na polisi, Mbowe amesema mkusanyiko wa Soweto ulikuwa ni halali, na kuhusu tukio la mlipuko wa Soweto amemtaka Rais Jakaya Kikwete kuunda tume ya kimahakama kwa ajili ya kuchunguza tukio hilo ndipo atoe ushahidi wake. Tuendelee na Kurasa. Viongozi wastaafu wa bara la Afrika walio kwenye mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya maambukizi ya ukimwi barani Afrika wakiongozwa na mwenyekiti wa mapambano hayo Rais mstaafu wa Botswana Festus Mogae wamesema kuwa kitendo cha kupunguza kasi ya kulitangaza janga la ukimwi ni kosa kubwa, kwani inaruhusu mianya ya ugonjwa huo kuendelea kupoteza maisha ya watu wengi barani Afrika. Viongozi hao wameeleza hayo jijini Dar es Salaam leo wakati walipokutana na tume ya kudhibiti ukimwi nchini Tanzania TACAIDS kufahamu maendeleo ya mapambano dhidi ya ukimwi nchini Tanzania na mikakati ya kubadilishana habari kuhusu ukimwi barani Afrika.
We wanted to remind everybody that while we have made substantial progress in the right direction, we are still not out of the woods, and therefore we have to remain engaged. Like your leaders here, when I was president in my own country, I did exactly the same thing. I made sure that whenever I spoke on anything,
Sababu tumegundua pia kwamba ni watoto wengi wamebaki yatima au wameingia kwenye mazingira hatarishi, lakini wazee wamekuwa ndo walezi wa kaya, ndo walezi wa mayatima. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tuliona tuanze sisi kuzungumza tatizo la ukimwi, lakini pia kulikuwa na unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tuliamua kufanya hivyo ili kuvunja ukimya, ili tuweze kuliona tatizo hili kama ni magonjwa kama magonjwa mengine yalivyo.
Tungependa maambukizi yapunguke kwa kiwango kikubwa zaidi, ijapokuwa yanapunguka, lakini ni mipango ya serikali kwamba ipunguke kwa kiwango kikubwa zaidi, na kazi tunazozifanya ni kwenye mwelekeo huo wa kupunguza maambukizi, hasa maambukizi mapya na hasa kinga, jambo ambalo Mheshimiwa Rais analisisitiza sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya The Guardian Limited, wachapishaji wa magazeti yanayoongoza ya The Guardian kwa lugha ya Kiingereza na Nipashe kwa lugha ya Kiswahili, wakishirikiana na kampuni ya Premier Mobile Solution wamezindua huduma itakayojulikana kama The Guardian SMS na Nipashe SMS kwa wateja wa simu wa kampuni ya Tigo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, meneja wa masoko wa The Guardian Limited Bwana Simon Marwa amesema kuwa wateja wa huduma hii pekee ya kupata habari kwa haraka za uhakika kutoka gazeti ya The Guardian na Nipashe itapatikana kwa wateja wote wa Tigo nchi nzima kwa kupata taarifa za habari za aina mbalimbali kwa njia ya ujumbe mfupi wa maandishi, yani SMS. Ushirikiano huu wa kutoa huduma hii ya News Mobile umebuniwa kutokana na kutambua umuhimu wa ulimwengu wa mawasiliano na teknolojia ya habari na umuhimu wa Tanzania kupata habari za uhakika kwa haraka na kwa wakati. Hongera Guardian na Nipashe.
Huduma hii imekwisha anza, hata hivi sasa unaweza ukajiunga kama tulivyosema awali, kwa kutuma tu neno Nipashe SMS kwenda namba 15501, na kwa habari za Kiingereza ni Guardian SMS kwenda namba 15501, na utapokea headlines zako mara moja. Kwa hiyo huduma hii tayari ilikwisha anza na tunavyoongea saa hizi unaweza ukajiunga.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv.
I did exactly the same.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.